توكلت في رزقي على الله خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي، وما يك من رزقي
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almab'uthi rahmatan lil alamin. Amma ba'd. Ahibati fillah, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Funguo za Riziki kwenye halaka ya tatu. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa fis samai rizqukum wama tu'adun, na katika mbingu ziko riziki zenu na mlioahidiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, baada ya kufahamu ya kuwa riziki zetu ziko mbinguni, suala ni hili: je, tuzitafute kwa njia gani? Kwa njia ya pupa? Kwa njia ya mauaji? Kwa njia ya udanganyifu? La, abadan. Bali sikiliza mwongozo wa mtume wako sallallahu alaihi wasallama, jinsi anavyokufahamisha namna ya kuitafuta riziki yako ya halali. Yamekuja mapokezi kwa Ibn Abi Dunya, mapokezi ambayo kwamba yaliyohasinishwa na Albani rahmatullahi alayhi, asema Mtume sallama, hakika ya nafsi ya bin Adam haitokufa mpaka ikamilishe riziki yake na ajali yake iliyopangiwa. Iliyopangiwa lini? Ukirudi katika riwaya Bukhari na Muslim kutokana na hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, hadithi ambayo kwamba ni ndefu, Mtume sallama anawabainisha masahaba stage ambazo kwamba alizopitia huyu bin Adam kwenye tumbo la mama yake, akisema baada ya huyu bin Adam kuishi katika tumbo la mama yake kwa muda wa miezi 4, anatumiwa malaika aende akamwandikie mambo manne. Katika mambo manne hayo malaika anaamrishwa na Allah amwandikie huyu bin Adam riziki yake. Allahu akbar! Kutokea wakati huo anaandikiwa riziki, haipungui haizidi. Ndio Mtume sallam katika riwaya hii ya Ibn Abi Dunya asema, fattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ajmilu fi talab, na muitafute riziki hiyo kwa njia iliyo mzuri. Kisha asema Mtume sallama, na isimpelekee mmoja wenu kwa kuchelewa kwa riziki yake, au ataitafuta kwa maasi. Kwa hakika viliyoko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala havipatikaniwi isipokuwa kwa taa yake Subhanahu wa Ta'ala. Bali yamekuja mapokezi kutoka Jabir radhiyallahu anhu, na asli ya mapokezi yako katika as-silsila as-sahiha ya Albani, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lau huyu bin Adam atakuwa ni mwenye kuikimbia riziki yake kama namna anavyokuyakimbia mauti, basi riziki hii ingelikuwa ni yenye kumfuatia yeye kama namna anavyofuatiwa na mauti. Baada ya kufahamu hilo, wallahi kuwa na utulivu wa moyo wako na uitafute riziki yako kwa njia iliyo mzuri, pasi na kuwa na pupa, na umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
سيأتي به الله العظيم بفضله، ولو لم يكن مني اللسان بناطقي. ففي أي شيء تذهب النفس حسرة، وقد قسم الرحمن رزق الخلائق، وقد قسم الرحمن.
Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi.